Huu ni usaa na hii ni SP. Ina maana hii kasa madaktari wametoboa kwenye kibofu hapa, ndio sehemu inapotoka.
Adam John, kijana wa Kitanzania ambaye kwa sasa hawezi kutembea baada ya kupata ulemavu wa kudumu wa kuvunjika miguu yote kwenye ajali ya kufukiwa na udongo katika machimbo ya madini ya rubi nchini Msumbiji mwaka 2018.
Tulifukiwa na kifusi, tulikuwa watu 8 na baadaye wenzangu 7 waliweza kufukiwa na waweza kufia hapo hapo katika ajali ile. Lakini mimi namshukuru Mungu niweza kutoka nikiwa salama, na Watanzania na watu mbalimbali waweza kunisaidia mpaka kuweza kunileta hapa Tanzania katika hospitali ya Rufaa Ligula na baadaye kunileta katika hospitali ya Taifa Muhimbili na kuanza matibabu katika taasisi ya mifupa ya Moi, ambapo madaktari waliweza kugundua kwamba mimi nimevunjika kiuno.
Kijana huyu anasema anahitaji msaada wa hali na mali kutoka kwa Watanzania watakaoguswa na hali hii anayoipitia kwa sasa.
Unavyoona hapa napokufunulia hapa kwamba hii ni colostomy bag ambapo ndo haja kubwa hapa inapotoka, na pia hii ni pampers ambayo naweza nikasema kwamba hii pampers kwamba mkojo unatoka kwenye pampers hii. Nilivyokuambia kwamba nimefika pale rufaa nimeshauri kwamba wameniambia madaktari watanifanyia operation, lakini hii operation inahitaji pesa, na pesa inahitajika, wao wananitajia kwamba itagharimu zaidi ya milioni 1 kama na laki 5, ambapo ndio nitakapoweza kufanyia operation ya kuweza kupandikiwa ziwa ngozi pamoja na kuwekewa pamoja na kufanyia operation ya fistula sehemu za asili ambapo nilipotoboka, ina maana tutaweza kupafunga. Kwa hiyo ndugu Mtanzania ambao unanisikiliza na watu wote kwa ujumla, popote ambapo mtanisikiliza, ndugu zangu, ninahitaji msaada wenu wa hali na mali ili nikaweze kufanyiwa haya matibabu ya upasuaji.
Adam John anasema kuwa wakati anapatwa na maswaibu hayo tayari alikuwa amekwisha poteza wazazi wake na kwa sasa anaishi na mama yake mdogo ambaye hata hivyo naye hajiwezi kimaisha.
Hatuna hata shilingi 100 ya kumpelekea rufaa. Tupo nyumbani tu, na kinachohitajika nyumba, tuna chumba kimoja ndio tunachoishi. Pa kulala hamna, analala chini.
Kwa atakayeguswa na hali hii awasiliane na kijana Adam John kwa namba ya simu 0628 591 006. Laudens Mkonda.
Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi? Taasisi ya Uhasibu TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30 ya mwezi Oktoba mwaka 2020. Elimu kwa ufanisi.